Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala, amma ba'd. Juzi tulielezea hadithi ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam asema mwenye kuswali hizi swala tano na akatawadha udhu kabla ya swala na udhu kawa mzuri, yani kwa namna itakiwavyo, na akatimiza zile rukuu na akatimiza zile sujudi, yani kwa maana akawa na khushui sawa sawa, hoyo Mwenyezi Mungu ametukua ahadi hatomuadhibu. Yani wewe kuwa na guarantee huwezi kuadhibiwa. Na atakayekuwa atatawadha atakavyo yeye. Hapa yatuonesha umuhimu wa kujifundisha udhu. Jamanini, asojua kutawadha ni jukumu lake aulizie. Leo masikitiko, atakaye kufanya biashara huisoma vizuri, nini aogopa asipate hasara. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, qul hal nunabbiukum bil akhsarina a'mala alladhina dhalla sa'yuhum. Yani ni nini maana dhalla sa'yuhum? Amefanya amali sivyo itakiwavyo. Leo watu waogopa hasara ya duniani, lakini hatuogopi hasara ya akhira. Waweza wewe ukawa wafanya sivyo itakiwavyo, ikawa kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, rubba qaimin laysa min qiyamihi illa ta'ab. Henda mtu akawa amesimama kisimamo cha kuswali asipate thawabu zake ila apate nkuchoka tu. Meswali swala ndefu, lakini hujui namna ya kutawadha, hujui namna ya kuswali, ukawa huna hadhi ya katika ile swala ila ni kuchoka. Nasalullaha salamata wal afia. Kwa hiyo tuhakikishe jamanini, tuwatawadha itakiwavo ndivyo ule udhu, na ikiwa hautoshi udhu mpaka uwe umefika ni mahali na wewe ni lazima na utayammam, wajua kutayammam, kisha ukiswali waswali ndivyo, ukitimiza jua hakika una ahadi kwa Mwenyezi Mungu kuwa hatokuadhibu. Usipotimiza, Mtume swalla sallam atuambia Mwenyezi Mungu hakutukua ahadi, inshaa adhaba wa inshaa ghafara, akitaka atakuadhibu. Kwa nini ufanye makosa? Mahali kwa sijui, si uliambiwa fasalu ahla dhikri? We hujui kuuliza, ila ni ukitaka kuweka umeme unena haitokuwa na shoti nini, waogopa kufa. Hujui kuuliza, ila fundi huyo hatojenga vibaya vibaya asije kanayopokea sakafu, waogopa kufa. Lakini ibada huogopi kutoifanya ibada ndivyo sivyo. Kwa hiyo hakikisha umeijua ibada namna itakiwavyo. Kadhalika Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi iliyokuwa kwenye Sahihi al-Bukhari atuelezea umuhimu wa khushu'i, atuambia man tawadhaa, yoyote atakayekutawadha, fa ahsana alwudhu'a. Angalia namna gani ya mikazo hii. Hii ni hadithi nyingine, siyo ile. Akatawadha udhu mzuri, udhu mzuri. Usione aibu kumwambia mwenzako, bwana, hebu niangalie na mimi ndivyo ninavyotawadha. Lakini wewe uko tayari huko, ndivyo kofia ivaliwavyo, ndivyo kanzu ivaliwavyo, ndivyo tai ivaliwavyo. Haya yote ni sahali. Ukipeleka gari wataka kujua uwe ndivyo mpelekavyo bwana, sije nikagonga au nikagongwa. Lakini kwenye ibada gonga gongwa, shauri yao, atajipanga. La, fa ahsana alwudhu'a, akatawadha udhu uliokuwa mzuri, udhu utakiwavyo. Nakumbuka kisa Sayyidina al-Hasan na Sayyidina al-Hussein waliingia msikitini, wakamkuta mzee hutawadha ndivyo sivyo, manake hutawadha sivyo, huipaka mai hatawadhi. Wakashauriana, huyu mzee tumwambie kwa lugha gani atufahamu kwamba yeye hajui kutawadha? Maanake tukumwambia mzee sivyo utawadhivyo, nyinyi jana hamna adabu, mimi utawadha kabla babenu hajazaliwa. Maanake wazee wengi ukimtolea makosa, akiwa usoma Qur'ani, ukimtolea makosa kwambia mi babako alikuwa hanitolei makosa, sasa umekosea nisikutolee makosa.
Lakini kwa kuwa ni watoto wamelelewa katika nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakapata hikma, wakaja kwa ule mzee wakamwambia, mzee huyu asema yeye ajua kutawadha kunishinda mimi, na mimi namwambia huniwezi katika kutawadha, mimi ni hodari kushinda wewe. Kwa hiyo tutataka wewe utuangalie, uwe ni hakimu, nani atawadha uzuri katika sisi wawili. Hawa ni vijana wameinukia nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, watarajia kutakuwa kuna watu waliona kutawadha kwa Mtume zaidi ya wao. Waliona udhu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akatawadha Sayyidina al-Hussein udhu wa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaja Sayyidina al-Hasan akatawadha udhu ule wa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Udhu umefanana wote wawili. Ule mzee akamwambia, wanangu, asantani sana, nsojua kutawadha mimi na mmejua kwa lengo mwataka kunifundisha. Nyinyi nyote mmetawadha sawa sawa, mimi ndo nilikuwa sijui namna ya kutawadha. Lakini utapata kama huyu ameshukuru, mwingine akwambia vijana siku hizi bwana hana adabu sana, kikuona ufanya jambo ujifanya wao wajua sana. Masala si ya kujua, tukua hakika. Na mimi ndio nasema siku zote, utamani muone mtu hukuuliza ataka kurekebishwa katika dini yake. Ukimwona mtu matatizo makubwa ni ya mkewe. Yaani sisi matatizo mabaina sura wa rukuba, kitovu na magoti, basi namna gani hii sehemu itakuwa haina matatizo? Lakini moyo una matatizo gani? Hataki kujua yeye. Ana chuki ni yeye, ana hasadi ni yeye, apendaye kugombana ni yeye. Haya si matatizo haya, ala Allah, tumemwatie Mungu hayo tu, atie Mungu. Mbona biashara ifanyi poka poka akasema mmemwatia Mungu, Mungu atayarekebisha. Wataka kufanya sawa sawa. Mtu akakwambia bwana, tataka ufungue duka hapa hapa kule Raha Leo, ufungue duka ya kuuza pale haikuwekelea duka la nguo, utaingia hasara bure, hakuna yao kununua nguo pale, taka uuze zifaya za umeme, zifaya za mifereji, ewa zifaya za electronic ni mahala pake nguo nini, hataki hasara. Kwambia bwana, nguo kama hataka nenda Bin Sidiki kule. Lakini masala ya ibada hataki kujua, ni sawa, nitapata faida, nitapata hasara, apotelea mbali. Kwa hiyo Mtume atutahadharisha na atuhimiza hapa, atuhimiza, atuambia mwenye kutawadha udhu uliokuwa mzuri, kisha thumma salla rak'ataini alaihima, ule udhu akaupigia na raka mbili. Kwa namna ulivyokuwa ule udhu ni mtamu, ona ya salam, ngoja niupigie na raka mbili. Hii yaitwa sunnatul wudhu. Na hii sunna ya udhu, raka mbili za udhu, Mtume alizielezea baada ya kuwa Bilali ameshazifanya, kwa sababu Mtume swalla sallam alipokwenda Miraji hajaeleza hadithi kama hii. Hii hadithi imeelezewa ikiwa baada ya kuwa ameshatoka Miraji. Akamwambia Bilali, nimesikia miguu peponi, nikauliza ni sate za nani hizo? Sate ni sauti ya miguu. Akaambiwa ni ya Bilali. Kwa hiyo nataka unambie una amali gani ulofanya wewe mpaka nikasikia sauti ya miguu yako peponi? Akamwambia Rasulullah, sina amali yoyote ila mimi sitawadhi udhu wakati wowote ila huupigia raka mbili ule udhu. Kimaliza henda nikaipigia raka mbili. Akamwambia kwa hilo ndio ukakusikia sauti yako peponi. Hizi raka mbili za udhu ni sunna mundarija, ni sunna zaingia kwa mwenzake. Yaani wewe waweza mathalan umekuja msikitini ukatawadha, ni sunna baada ya kutawadha uswali raka mbili. Ni sunna naingia msikitini aswali raka mbili. Ni sunna kabla ya dhuhuri uswali raka nne. Waweza kuswali hizi raka mbili za kablia ukanuilia kabla ya raka mbili za dhuhuri, mbili za udhu, mbili za kuingia msikitini. 3 in 1. Kwa sababu kuna sunna ni maksudiwa zipatikane dhatahu, dhati yake kama kablia, hakuna alternative. Lakini kuna swala muhimu kupatikane swala, ni swala yoyote ukiswali ndani yake ukiinuilia yapatikana. Kama hii sunna ya udhu, waweza kuswali ni sunna ya udhu, ni dhuha, ni istikhara, waweza. Waweza kuswali ni sunna ya udhu, ni qiyamul layli, ni istikhara, waweza. Waweza kuswali ni sunna ya udhu, ni tahiyatul masjid, ni tahajjudi, waweza. Muhimu kupatikane kuswali baada ya udhu. Kwa hiyo ukitawadha uzuri, baada ya kutawadha Ukaziswalia rakaa mbili. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema akaswali baada yake raka mbili, lakini raka mbili hizo yakbalu alaihima, uziekelee biqalbihi, uziswali kwa moyo wako, sio uswali wewe na huku moyo kwa kwingine. Uswali yani kwa kuhudhuria. Natija ya Rasulullah zina faida gani? Sikiza, sikiza natija yake, sikiza faida yake, ikiwa kwako ni muhimu. Ikiwa kwako ni muhimu isikize, ikiwa si muhimu basi unajua kila mmoja ana tatizo lake. Ikiwa hili litakalokuelezewa natija kwako ni tatizo, utafanya bidii. Ghufira lahu ma taqaddama min dhambi. Ya salam, husamehewa madhambi yalotangulia. Kama madhambi kwetu ni shida, kama madhambi kwetu ni tatizo. Kuna watu dhambi si tatizo. Kuna watu lau ukimwambia bwana, ukisoma ukifanya kitu fulani utafutiwa madhambi, ukifanya kitu fulani utapata pesa, kwamba nitaka hii ya pesa, sababu yeye tatizo ni pesa, tatizo si dhambi. Sasa hapa kwambia utasamehewa dhambi. Je, dhambi kwetu ni tatizo? Ikiwa una tatizo la dhambi, tawadha, udhu mzuri, swali raka mbili, hata usiwe na haja kumwomba Mungu nisamehe. Zile zile swala ukiziswali vizuri, automatical ni msamaha umeupata. Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri, atuepushie kila la shari, tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana wa aqimis salah.